Utafiti muone kuna nini, tutakapotangaza tena tuweze kupata kwa kiasi kikubwa na tuziteketeze. Lakini jingine nililolitolea maelekezo ni ucheleweshaji wa upelelezi, kukosekana au kupungua kwa uadilifu, nidhamu na maadili kwa baadhi ya askari, ikiwemo baadhi ya askari kutuhumiwa na mambo kadhaa. Lakini hapa nataka niseme moja nililoliona juzi juzi. Askari polisi yuko na uniform kwenye watu anasifia pombe haramu. Sijui na mwenyewe alikuwa tayari ule kichwani, lakini anasema Nipa, msiseme vibaya Nipa. Nipa sio pombe haramu, hii sio pombe haramu. Yuko in uniform, kuna raia hapo. Angalau utani huo angeufanya ndani, yuko police mess, anakula na wenziwe wameshiba, akasimama akafanya huo utani, lakini yuko nje na raia wapo, polisi kabisa. Nikasema haya bwana, twendeni. Sijui IGP ulimuona, na kama ulimuona sijui yuko wapi. Nimeletewa hilo jina. Alisema ni New International Pure Alcohol, Nipa. Kwa hiyo ina viwango vya kimataifa, isikamatwe. Kwa hiyo hivyo ndivyo vitu ambavyo tukiviona huko kwenye mitandao, mwili unachemka kidogo. Nilikupongeza waziri kwa kazi iliyofanywa hivi karibuni ya ukusanyaji wa silaha, kwa sababu ni kweli silaha zitakapobaki mikononi kwa watu, usalama wetu unakuwa uko kwenye mashaka. Kwa hiyo muendelee kufanya hiyo kazi ili tuhakikishe kwamba silaha zinazobaki mikononi kwa watu ni zile zenye vibali, zenye leseni na watu wanajulikana ni wepi wanazo. Lakini pia suala la kuimarisha nidhamu ndani ya jeshi la polisi liendelee kuwekewa mkazo, kwa kuwa mmomonyoko wa nidhamu kwa jeshi husababisha jeshi hili kulalamikiwa na wananchi. Niwatake kuendelea kuchukua hatua wale, kuwachukulia hatua wale wachache ambao hawataki kubadilika. Endeleeni kusimamia miiko na maadili yenu ya kazi kwa kufanya kazi kwa weledi na uzoefu wenu, kama ilivyo kwenye maudhui ya ule wimbo ninaopenda sana, ule wimbo wenu wa jeshi la polisi. Lakini hapa pia nilikuwa nina quote ambayo nimeiona. Kuna bwana anaitwa Al Sharpton. Yeye alivyoulizwa kuhusu jeshi la polisi alisema, "Not all police officers are bad, but there are some who are bad. There must be a transparent, impartial and fair system to judge those that engage in criminal or unethical acts." Kwa hiyo wale wanaokosa maadili ya IGP na makamanda wakubwa wakubwa, kuweni impartial, washughulikieni.